Hata hivyo, tunaendelea pia na ujenzi wa barabara za juu kwenye makutano ya chuo cha uhasibu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano. Miradi hii yote itasimamiwa na itakamilika kwa wakati uliokusudiwa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutekeleza miradi mingine ya ujenzi wa madaraja makubwa ambayo ni pamoja na Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 uliofikia asilimia 25.71, Tanzanite lenye urefu wa kilomita 1.03 uliofikia asilimia 70.6 na Wami lenye urefu wa mita 513.5 uliofikia asilimia 46. Aidha, ujenzi wa madaraja mengine upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Mheshimiwa Spika, serikali inaimarisha miundombinu ya usafiri wa anga ili kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi ikiwemo utalii, kilimo na madini. Miradi inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya ndege vya Geita ambao umefikia asilimia 98, Songea asilimia 95 na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mtwara ambao umefikia asilimia 53.2. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato utakaogharimu shilingi bilioni 759 yamekamilika. Vile vile ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Shinyanga, Kigoma, Tabora na Sumbawanga vitakavyogharimu shilingi bilioni 176 unaendelea. Mheshimiwa Spika, sambamba na uimarishaji wa miundombinu ya usafiri wa anga, serikali imekamilisha malipo ya ununuzi wa ndege mpya tatu, mbili zikiwa ni Airbus 222 mpaka 3 na moja Dash 8 Q400 De Havilland. Ndege hizo zinatarajiwa kuwasili mwaka 2021-22 na hivyo kuwezesha serikali kuwa na jumla ndege zake 12. Nitumie nafasi hii kulipongeza Shirika la Ndege Tanzania kwa kuanzisha safari za kwenda nje ya nchi Guangzhou, China. Safari hizo zitakuwa chachu ya kuimarisha biashara, utalii na ajira. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021-22 serikali itaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa barabara, madaraja, viwanja vya ndege, nyumba na majengo ya serikali. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya vivuko katika maeneo mbalimbali nchini inayohusisha na ujenzi wa maegesho ya vivuko, ukarabati na ujenzi wa vivuko vipya. Reli. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye jumla urefu